Kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti amesema yupo tayari kushirikiana na serikali ya rais mteule William Ruto ili kuhakikisha utoaji huduma bora kwa watu wa Machakos. Wavinya amesema viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya wanaheshimu uamuzi wa mahakama ya juu na viongozi wa kaunti waliochaguliwa wanafaa kushirikiana na serikali ijayo. Matamshi yaliyoungwa mkono na naibu gavana wa kaunti ya Kakamega Ayub Savula, huku baadhi ya viongozi wa muungano wa Azimio wakisisitiza kuwa watatekeleza majukumu ya upinzani. Huku serikali mpya ikitarajiwa kutoa mamlaka tarehe 13 mwezi huu, baadhi ya viongozi kutoka kaunti mbalimbali wa mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya wanaahidi kushirikiana na serikali hiyo mpya.
Viongozi wetu walisema vizuri, wamekubali nini? Maamuzi ya nini? Ya koti. Dr. Samoei Ruto is the president of the Republic of Kenya now. And we have to work with him.
Saa hii mimi nitafanya kazi na William Samoei Ruto, Kenya iende mbele.
Gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti amesema siasa ni mashindano na kwamba viongozi waliochaguliwa na kupatiwa jukumu la kuwahudumia wapiga kura wa Machakos ni sharti wafanye hivyo.
Na lazima tufanye na Mheshimiwa Dr. Samoei Ruto. Kwa nini? Ako na 85% of the national budget. We get 15%. If I love the people of Machakos, I have to work with the current president.
Lakini aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya na seneta wa Kitui Enoch Wambua wamesisitiza kuwa watabuni upinzani imara.
But I've performed as a governor, whether I was in opposition or not, but I was in opposition. And the people have recognized my role here in Kakamega, what I did.
For now we have been assigned a role in the opposition, and unless otherwise directed, tuko pale kwa opposition. Lakini niseme jambo moja, ile 85% ambayo governor aliongea habari yake ya national government, that 85% belongs to the people of Kenya, those who voted for the president and those who did not vote for him.
Oparanya amesema viongozi wa muungano wa Azimio wanapanga kuandaa mkutano wa viongozi waliochaguliwa ili kuratibu jinsi ya kubuni upinzani imara wa kutathmini utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza. Na huku serikali za kaunti zikiwa zimebuniwa, magavana wengi tayari wameanza kukabiliana na ufisadi ili kurejesha imani ya umma kwa serikali za magatuzi.
Uachilie probox zote ambazo umepokea pale. Hawa vijana wanaumia na hawa vijana ni wetu. Wakikosa mtoto uchapi mpaka unaua, unampanga vizuri,